Naam, hili likiwa juma la mwisho la kwa tume ya IEBC katika shughuli ya usajili wa wapiga kura, vijana eneo bunge la Kanduyi wamejitokeza kwa wingi kuhamasisha wenzao kujisajili. Vijana hao wanazunguka nyumba kwa nyumba wakitoa hamasa kwa wenzao kuhakikisha kwamba wanajiandikisha ili kushiriki kikamilifu katika uchaguzi ujao. Wakiongozwa na katibu wao Mike Simiyu, wanasema hatua hiyo inalenga kuhakikisha vijana wanachukua nafasi yao katika viongozi bora na wenye maadili. Aidha, vijana hao wameonya kuwa hawatakubali tena kutumiwa vibaya na wanasiasa, kuzua vurugu au kutumia mitandao ya kijamii kuwatukana wengine, wakisisitiza umuhimu wa amani na uwajibikaji wakati wa uchaguzi.
Pia nataka niombe wizara ambayo inasimamia mambo ya vitambulisho ya Interior ikisimamiwa na CS Mheshimiwa Murkomen ya kwamba hapa Bukembe West Ward na hapa Kanduyi na hapa kaunti ya Bungoma kuna vijana wengi ambao wameweza kushika ID, lakini tunaambiwa kwamba ID ziko hapo kwa offices, ID haijatoka. Nasema ya kwamba hizo
Tunataka mabadiliko na kila kitu itakuwa sawa. Ningependa kuambia vijana ambapo tuko hapa kwamba Biblia inasema kwamba when the tree has been cut down there is hope. Vijana tuko na hope kwamba kesho yake tunakuja kuwa viongozi wa kesho. Mimi kama chairman wa Bukembe Youth Wave ningependa kuambia vijana ambapo wako hapa tusitumie kwa mtandao, tuwe viongozi wa kesho, kwamba tukishika kura ama tukiwa kadi at least itatusaidia, kwamba vijana wakitumika vibaya sana, unaona kiongozi.
Nataka kuomba serikali kuu ya kwamba tunasikia ID zetu za vijana zinatoka, lakini kwa maeneo ambayo hai support serikali hizi ID zinachelewa. So tunataka tuombe serikali kwamba iweze kuharakisha hii maneno ya vitambulisho.
Vijana power! Tumechezewa kwa muda mrefu, tumepitia vitu mbaya kwa muda mrefu, na mara hii nakuja nikisema 2027 we are going to show them fire. We are going to do things that have never been done. Tunaenda kubadilisha uongozi. We are going to change Kenya. We are going to change Bungoma County. We are going to change Kanduyi.
Story tu.